Kwa mujibu wa utafiti wa afya na uchumi, kaunti ya Kilifi imerekodi visa 3366 vya mimba za utotoni mwaka huu. Idadi hii ikiwa ndogo ikilinganishwa na mwaka 2019 ambapo visa hivyo vilikuwa zaidi ya 5,000. Huku wasichana wakiendelea kuwa waathirika wa mimba za utotoni. Kwa upande wao wavulana wamekuwa wakihusika katika dawa za kulevya ambazo kwa muda mrefu zimewaelekeza kuteketeza baadhi ya shule.
Tunaona wanafunzi wengi wanazidi kupotea, kama hii story inapamba moto sasa ya wanawake, wasichana wadogo kupata mimba za mapema.
Wengi wa waathirika wakiwa wanafunzi wa shule za upili. Swala la mimba za utotoni kwa mfano halijawasaza wadau wengi ambao wamesalia na maswali si haba. Guu letu likitua katika shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Bahari ambapo awali visa kama hivi vilikuwepo wazi kama anga.
Athari za mimba hapa shule pia sisi zimetufikia. Tumekuwa na baadhi ya wasichana ambao walipata mimba kwa katika miaka mitatu hii ya nyuma. Tulikuwa na wasichana watatu waliopata mimba. Wawili tulikaa nao hapa. Mmoja mpaka tulimpeleka hospitali na usiku, hiyo siku alikuwa amepata uchungu wa kuzaa, tukampeleka hospitali. Mwingine tukamwitia mzazi, mwingine mwenyewe akasema anataka kukaa nyumbani mpaka ajifungue. Kwa hivyo akakaa nyumbani, alipojifungua akarudi shule.
Japo wanafunzi wanajikuta kama wachezaji wakuu katika mchezo huu usiokuwa na mshindi wala mshindwa, hisia za wakufunzi hazijasita kuwaza ni wapi mambo yalipata mkengeuko.
Siombi kuwa tupate hata mmoja kutoka shule yetu ambaye amepata mimba. Sasa hizi mimba za mapema vile zimetokezea ni kitu cha kusikitisha sana. Maanake hawa watoto tumekuwa nao kidato cha kwanza akafika kidato cha nne bila kupata mimba, ameenda kidato cha pili, kidato cha tatu, hata wala kidato cha kwanza tumekaa nao vizuri, lakini kwenda nyumbani miezi mitatu mimba ndizo hizi zinatokezea. So ni kitu cha kusikitisha, sitalaumu mtu, lakini inaonekana ni tuzidi kushirikiana.
Kama anavyoeleza Laban Mwangemi ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Sokoke.
Umetia mimba, huyu ametia mimba. So in one way or another atakuwa pia affected.
Ni maswala yaliyo na kichocheo chake ati.
Kitu sisi tunaangalia pia, we now hii knowledge tunajaribu ku make awareness to our boys also to take care. They should not involve themselves na mambo ya sex while they are in school, because they will still impregnate the girls. So tutakuwa na repercussions because we have cases where kijana ametia msichana mimba, ndio msichana ndio atakuwa pale amekuwa affected, lakini still wale wazazi wake so watakuwa na tena wanaweza kuja, tunaweza kuwa na kesi hapa, huyu umetia mimba, huyu umetia mimba. So in one way or another atakuwa pia affected kwa sababu kutakuwa na cases hapa na pale. So we normally advocate na tunaeleza kwamba wajaribu they should not involve themselves na mambo ya ngono wakati wakiwa katika shule.
Ukijitosa katika shule ya upili ya wavulana ya Sokoke, kauli mbiu ni penye nia pana njia. Shule hii iliyoanzishwa mwaka 1987 na iliyo na wanafunzi 500 ishateketezwa na wanafunzi si mara moja wala mbili na kuwalazimu wazazi kulipia gharama.
Hii shule vile historia tunapata ni kwamba ilichomwa mara kadhaa na watoto walikuwa nidhamu haikuwa mzuri.
Nidhamu hii mbaya ilisababishwa na mambo kadha wa kadha, si kadhaa.
Oh, okay, tunaweza sema kulikuwa na mambo ya issues to do with drugs, alafu mambo mengine kulikuwa na some sort of excitement. Unajua wanafunzi can be used.
Ila kwa sasa mambo yamebadilika, mandhari unayopata ni tofauti mno, kila mhusika akifanya juhudi zake. Hapa pia twapata mifugo wanaofugwa na shule na ambapo wanafunzi wamehusika pakubwa katika hili kutimia.
Mambo yamebadilika, manake kutoka tangu mpaka wakati huu hatujakuwa na shida na wanafunzi, na sio hata hakuna shida, shida ziko, lakini wakisha raise hiyo issue tunawakilisha tena, tunaketi wengine tuna open up, tunawaambia sasa what do you want us to do.
Na bila shaka kuna mwamana mkuu wa kauli, penye nia pana njia.
Sasa utapata kwamba kuna ile ujuzi tunafunza watoto, skills tunafunza watoto ambazo kuwe kuna shida, lakini katika ile shida tupate jawabu katika ile shida.
Huku wakitambua kuwa kiungo muhimu kwa haya yote ni wanafunzi.
Kwetu mwanzo huwa tuko na tunaita baraza ambao huwa wanafunzi wanaweza kutoa maoni na shida zao, wanaweza kutuambia sisi kama walimu tukiwa na mwalimu mkuu. Kwa hivyo wakiweza kutuambia, baada hapo sisi huketi kama walimu na mwalimu mkuu tukaweza kuyajadili na kujua vile tutakavyoweza kuwasaidia. Kwa hivyo tunahusisha hivyo, kama ni jambo lolote ambalo linahusu shule hii lazima tuweze kuwahusisha kwa sababu they are part of the school community, na ni hao mwanzo. Actually tuko hapa kwa sababu ya hao, hatuko hapa kwa sababu yetu.
Sasa hiyo involvement ndio naijua hivyo kwa hii shule, na ndio tumefaidi sana na hiyo.
Lakini hatua hii iliyopigwa imeafikiwa vipi? Hii ni baada ya uanzilishi wa vyama vya maadili au kwa lugha ya Kimombo Integrity Clubs, ambapo wanafunzi wanahusishwa pakubwa katika mashauriano na kutoa mwelekeo hasa kwa masuala yanayowahusu.
Kusema kweli, katika kikundi cha wana integrity tunapewa uhuru mwingi zaidi wa kuongea na watu. So katika ule uhuru mwingi pia unapewa kama cheo fulani. Kama mimi ni mwenyekiti wa chama hicho hapa shuleni, so ninajivunia kwa kuwa unapata ile authority ya kuwa unaweza ongea na principal. Hata pia kuna time tuliongea na mwenyekiti wa EACC. Sasa unajivunia kwa kuwa umepata ile chance ya kuwa unaongea na watu kama wale wakubwa, na pia unaweza toa views zako, na pia unaweza ukaelekeza wenzako katika njia iliyo sawa.
Mighairi ya majanga mengine, shule hii ilikuwa changamoto kuu ya ukosefu wa maji, kwani inapatikana katika sehemu kame. Maji ni uhai kama wasemavyo waja, lakini uhai huu ulikuwa ukididimia kila uchao katika shule hii na viunga vyake.
Tumekuwa na shida ya maji Ganze, maana unajua kwamba shule yetu iko eneo la Ganze.
Kweli hii shule tayari pahali ilipo naturally ni sehemu ambayo inakumbwa na changamoto ya maji. Katika miaka hiyo iliyopita tuliambiwa kuwa wanafunzi ambao walikuwa wako hapa wanaweza kuchukua masafa marefu kwenda kuteka maji kwa majirani huko, ama kuna sehemu inaitwa Kasava wanaenda wanateka maji huko.
Lakini baada ya kuteseka kwa muda mrefu, tatizo la maji katika shule hii likapata suluhisho. Hii ni kupitia chama cha maadili.
Na hilo lilitusaidia kwa sababu wakati kuna hiyo challenge, kuna mtoto basi alijitokeza akasema, "Mwalimu, I have a solution to this problem. Now what do we do? We write a proposal, tuchimbie borehole." Mimi sikuwa nimeifikiria hiyo, lakini it came from the student.
Kupitia mswada ulioandikwa na wanafunzi wenyewe na kuboreshwa na walimu, wazo la kuchimba kisima cha maji shuleni liliwafikia wafadhili ambao ni Mombasa Women Club.
Tukaita watu wa kuassess wapi tunaweza pata maji, tukaangalia tukapata katika shule yetu hapa ndo position nzuri ambayo tunaweza tukadrill na tukapata maji. So after hapo materials kaanza kuja na ujenzi ukaanza chap chap.
Kwa sasa wanajivunia kuwa na maji yao kwa wingi, na hata tunapoendelea na mahojiano kwa mbali michirizi ya maji haikomi, huku ikiwaacha wengi na tabasamu. Ama kweli maji ni uhai.
Hivi shule yetu haijakuwa na shida ya maji tokea mwaka jana.
Kando na shida ya maji, wanafunzi walipata ufadhili wa kulainisha vidato vya kuingia darasani ili kuwasaidia wale wanaoishi na ulemavu wa viungo. Na hawakukoma hapo, tunaarifiwa na mwalimu mkuu kuwa kwa kuwa wengi wao wanatoka jamii maskini, walikuwa na mazoea ya kung'ang'ania korosho punde tu kengele ya kutoka darasani ingekiriza.
Na ilikuwa kengele ikipigwa saa 10 wanakimbia, wanaanza kucompete kutafuta yale matunda. Sasa tukawauliza, hatutaki muwe mna compete na kuscramble kutafuta matunda haya. Je, mnaweza kutupa suluhu?
Na hapa likazaliwa wazo la kupanda miche mingi ya mikorosho.
Tunaweza kupanda miti ya mikorosho ambayo itachukua muda mfupi sana kukua na ambayo watakuwa hawezi compete kwa sababu ni mingi. Tumepanda miche around 600 ambao sasa hawezi kucompete.
Tunakuwa tumepata plenty of them where we can even decide leo tutachoma hizi na watoto kila mtu atapata badala ile scrambling.
Lakini kama tujuavyo, ujio wa korona umetatiza masomo si hapa Kenya tu bali duniani kote, japo kuna jitihada za kuhakikisha kuwa gurudumu la kupata mafunzo laendelea kuzunguka.
Upande wa masomo, what is to give them the channels. Tumetumia wazazi zile channels za open kwa TV kama ile Edu, watumie pale wasome, waendelee kusoma, na channels zingine zote tumepatiwa na ministry, tumetumania wazazi ili watoto wetu wawe occupied. Mambo ya integrity tunajaribu kuzungumza yule kiongozi, wale viongozi tuko nao na namba zao, so tunawapigia wakati mwingine tujue how they are proceeding. Like today we have already one who is, maanake tunakuwa na contact is here, wale wa Integrity Club.
Mambo mengi tu yametimika kupitia vyama kama hivi vya maadili, na kama kawaida kunao ambao bila shaka hawangefurahia uwepo wa chama kama hiki, japo wengi wanakipigia debe.
Kuna wale watachukulia chama hicho kwa ubaya, kuna wale wataona watunyima uhuru wetu. Kama katika jumba la mankuli kuna wale wanaenda kwa mara pili, tunaita rebound. Sasa chama chetu hatuwezi kukubali mambo kama yale, sababu unaweza enda wewe ukachukua rebound alafu mwenzako ukamwacha na njaa. So ukimkataza kama vile anakwambia hapana, mimi siwezi kukubaliana naye, mimi nalipa fees yangu na nakula vile ninavyotaka. So changamoto zingine ni kama hizo, kuhamasisha watu. Wengine watakuchukulia positive, wengine watakuchukulia negative.
Je, chama cha maadili au Integrity Club ni nini?
When you are an editor, it's very difficult to have.
Integrity ni kikundi ambacho kinahusika na masuala ya uwazi kwa wanafunzi. Wanafunzi wanaweza kutoa suluhisho mbalimbali na shida ambazo wanapitia.
Okay, katika integrity ni kuwa okay, tuwe na kufuata zile sheria,
Integrity Club ninavyoielewa mimi ni kwamba ni kikundi cha wanafunzi ambao wana nidhamu hao wenyewe, halafu pia wanasaidia katika nidhamu kwa shule. Na tunapozungumzia integrity, kuna bwana alisema integrity ni ile tabia nzuri unayofanya ukiwa peke yako, si lazima uwe unaonekana na watu. Ndio integrity hiyo. Unajua discipline inaweza kuwa watu wanakuangalia, lakini integrity ni ile katika moyo wako wewe peke yako, uko ndani, watu hawakuangalii na unajituma mwenyewe.
Tukasaka maoni ya walimu haswa kuhusiana na mjadala wa kufungua shule tena.
Kwa sababu hili janga la COVID-19 limetuathiri sote, unapata hatuwezi kudecide sana kwa sababu ni jambo ambalo ni gumu kidogo. Kwa hivyo tunategemea sana mwongozo wa Ministry ya Education kuweza kutuelekeza ni lipi tunaweza fanya ama ni vipi kama tutafungua hiyo September ama kama ni mwaka ujao. Mostly tuna depend na recommendations ambao watatoa wao. Hatuwezi kujiamulia sisi wenyewe, maana ni janga ambalo limeenda beyond what we can do as teachers, as stakeholders in the education sector.
Kilicho wazi hata hivyo ni kuwa shule zote hazina nguvu sawa. Kuna wale watakaofaidi na kuna wale watakaovuna pankwisha.
lakini itabidi tuende ile tunaita extra mile. Yaani wakifungua ni ile crash programs mpaka tumalize, kwa sababu hatukumaliza syllabus za hawa wanafunzi. Sasa challenge tu inakuwa ni wale form 4 peke yao ama namna gani? Kwa sababu kama tutafata zile sheria za 1.5 meters apart, ni kwamba kuna challenge ya hatuna majumba ya kutosheleza. Na mfano mzuri unakuwa ni kwamba sisi hapa hii shule kama tuko 120 ambao ni form 4, utapata kwamba wakati watoto wanafanya mtihani, basi hawa watoto wote huwa wako nje kwa sababu madarasa wanatumia, kwa sababu ni 1.22 meters apart. Sasa ikiwa 1.5, then watoto wote kurudi hapa na tujaribu kuimplement hiyo, It will be a challenge, haitawezekana. So we require, maybe I'll propose, if it is form fours, we deal with the form fours as we sort out the issue of the facilities.
Hilo naliunga mkono sana, kwa sababu kama wajua ile wakati waziri akisema kila siku mtihani date haijabadilishwa, wazazi walikuwa wanatusumbua.
7, lakini tunapeleka 139 university. Kama vile mlivyoona kwenye hiyo miti, miti inanena. Kwa Kiingereza tunasema talking trees, ambao mwanafunzi kila siku akipita akiona kitu kama obstacles don't have to stop you. If you run into a wall, don't turn around and give up. Okay, kuendelea hivyo. So naangalia, I've run into a wall. What should I do? Should I give up? No, I should not give up. Kwa sababu kuna ule mtu umemwongelesha.
Mtoto wa kike ni kama ua, na maua haya yaliyopandwa yana sababu kuu.
Haya maua mnaoyaona hapa ni wanafunzi wenyewe walichanga, wale wanachama walichanga shilingi 30 30, tukaenda tukanunua, tukaja tukapanda. Alafu pia na haya mengine tukaomba shule katika nyuma ya ili jumba kubwa la hii ofisi kuna maua pia tukaja tukapanda. Kwa sababu gani tulipanda hivi? Ni ile kuwaweza kuwaleta hawa watoto pamoja.
Na mabadiliko yamejitokeza bila shaka tangu shule hii ianze mwaka 1991, kwa sasa ikiwa na wanafunzi zaidi ya 900.
Okay, kuna masuala ya kubadilika kwa sababu hawa wasichana wa integrity wakiona pengine kuna mwenzao ambaye wanamwona hali haziendi vizuri, hawanyamazi, si wale wa kusema atajua mwenyewe, watamfuatilia. Na kama wakiona kuna kitu ambacho kinahitaji ushauri wa mwalimu, pia wanafata walimu, madam, hapa naona msichana fulani na fulani inabidi tumshauri. Na unajua si mimba peke yake. Nakumbuka kuna msichana wa kidato cha 4 alikuwa yualala tu ovyo ovyo. Wenzake wakiamka yeye yualala. Msichana wa integrity moja akanifuata tu akaniambia, madam, hata sitaki uniambie unitaje jina, lakini yule msichana sisi tunatatizika, yualala sana. Wenzake wakiamka kusoma yeye yualala. Sasa mimi nikamwita yule msichana nikamwambia, wewe unajua wenzako wako na wana shida na wewe, wanashangaa, wana wasiwasi vile unalala sana. Na huyu msichana ilibidi ajitahidi, alikuwa yuko nyuma lakini alijitahidi kule kuambiwa tu na hajaambiwa ni nani alisema, ikamfanya sasa ajitume.
Alfred Kiungu ni mzazi wa mwanafunzi aliye katika kidato cha tatu.
Watoto wanakaa safe shule, hawaibiani, bullyings zimemalizika kwa sababu Integrity Club,
Anasema wazazi pia hawajaachwa nyuma katika kuwapa nasaha wanafunzi, haswa tangu kubuniwa kwa vyama kama hivi, matunda yake yakiwa matokeo ya kufana.
kwa sababu ya kuwazuia hii mambo, hasa hii mambo ya mimba za mapema. Najaribu kuwaongelesha walimu, wanaongea na wasichana kwa sababu ya kuwajaribu kwa control hii mambo ya kucheza cheza ya kimaisha.
Mwaka wa 2010 na mwaka jana watoto wetu walifanya vizuri sana. Tulikuwa na wanafunzi 213. Na katika hawa 213, in fact katika results zetu za mwaka jana ndio zilivunja rekodi tangu hii shule ianze. Maana tulikuwa na mean score ya 7.43. Na hawa wanafunzi 12 walikuwa na alama ya A minus. Tunapeleka chuoni watoto karibu 140. Tunawapeleka chuoni, lakini si chuoni peke yake. Wanafunzi wetu wote katika hii KUSIP ambayo iliweka wanafunzi katika vyuo na katika colleges hizi TVET, wanafunzi wetu wote wamekuwa placed. Kwa hivyo sisi tunaweza kusema yetu ni 100%. Waliokosa kwenda chuoni wamewekwa katika diploma colleges, wengine certificate, ma TVET wote.
Na si hayo tu,
Tena sisi walimu tuwe tunawaambia kila siku, tulitumia hao wanafunzi. Ni hao ndo wanaona makosa yanatendeka kule mabweni ama kule wanakokula chakula ama hata kule darasani wakati hakuna mwalimu, wanakuja wanakaa wanaambiana, darasa fulani mmefanya hivi na hivi sivyo, na waomba muache. Ama kama imezidi kiwango cha kuwa hawawezi acha, wanakuja wanatuambia walimu, tunaingilia kati na tunaweza kurekebisha.
huku korona ikisambaratisha mipango ya masomo, wanahakikisha kuwa masomo na wasia unaendelea hata kama si uso kwa uso.
Walimu walijiunga na WhatsApp groups na wazazi.
Kwa hivyo wanafuatiliwa sana. Na pia hata hawa wazazi wenyewe mara kwa utaona mmoja amekupigia simu, endeleaje huko? Msichana wangu anaendelea vizuri. Na katika hiyo WhatsApp, mimi pia nimejiunga na karibu WhatsApp group zote za wazazi na hao wanafunzi per class. Kwa hivyo huwa tunafuatilia ile ya kama ni kazi zimepeanwa na mwalimu, utapata feedback. Mtoto wangu mimi amefanya, anafanya, anasoma. Ijapokuwa sahihi watoto ni kama wanasikia ai, mpaka lini?
Chama hiki cha maadili kilianzishwa hapa mwaka 2018 kikiwa na wanafunzi 20 pekee na kwa sasa kina wanafunzi 70, na nia ya wengi wa wanafunzi kujiunga nacho inazidi kupanuka.
Hiyo ndio imewapatia changamoto kwa kila mtu anataka kuingia katika hiki chama. Ndio wengi wanaenda kuwa madaktari. Wengi.
Ingawa hivyo, yote yamefaulu kwa jitihada za shirika la Kesho Kenya kupitia mradi wa SHINE. Kesho Kenya ilipiga kambi hapa tangu mwaka 2004 na kufikia sasa limeelimisha wanafunzi zaidi ya 13,000 kwa kuwalipia karo. Kwa upande wake, SHINE ikihusika pakubwa na urekebishaji wa maadili miongoni mwa wanafunzi wa shule za upili.
SHINE stands inasimamia Students Acting for Honesty, Integrity and Equality.
Ni shirika ambalo kitovu chake kilikuwa kaunti ya Kwale.
Lilianza likiwa kule Kwale, alafu tukapata partners wa Kwale ambao walituingiza sasa sisi.
Hii imeiweka kaunti ya Kilifi katika darubini ya mataifa matano ulimwenguni ambapo mradi huu unatekelezwa.
Lakini inafanyika hapa Kenya, Congo, Afghanistan, Nepal and Palestine. Huu mradi unaoitwa SHINE.
Je, madhumuni yake ni yapi?
Lake ni ku empower au wanafunzi watambue kwamba mambo ya kuripoti tu mashida shule ama changamoto shule ulipitwa na wakati, na ni wakati ambao unaporipoti pia wewe uhusishwe kutafuta suluhu,
Kwa sasa wamepiga hatua ya kufana katika shule 45 huku wakilenga shule 70 katika ufadhili uliopo kwa sasa.
kwa sababu hiyo ndio uhifadhi tumepewa na mfadhili wetu. Lakini ningependa sana kama kungekuwa na mfadhili mwingine wa kuweza kuendeleza, maanake sasa najua pesa mfadhili akikwambia inafika anataka shule 70, kifika hizo shule 70 na huo mwaka ufadhili unakatika.
Kulingana na hali ya sasa ya janga la korona, kuna mengi tu yanaweza kufanywa au kuepukika, alimradi maadili mema yatekelezwe.
Kweli ni trying times, sababu ndo nazidi kuona ulimwengu zaidi. Uvutaji bangi umezidi, mihadarati, uasherati wingi umezidi. So ni sisi wanafunzi, jishughulishe na jambo fulani. Kama unaishi karibu na bahari, nenda fishing, ushaona. Kuna biashara biashara ndogo ndogo, kuna kusupply maziwa. Hata mimi pia nafanya kazi kama hizo. Yaani unajishughulisha ili usiende katika zile mambo, lakini kitabu usiache.
Kauli mbiu ikiwa ni
Lakini hata ukiangalia mazao yake yenyewe ni ya kung'ara. Kwa hivyo hata jina lenyewe linaendana na yale matokeo. Nang'ara. Ndio.
Ndio hili shairi I am a serious child inawafundisha kuwa serious in life.
Nimekuwa msimulizi wako Amina Chombo.